Tuone ni kitu gani Mungu anataka tukafanye dunia hii. Mungu anataka tufanye nini? Maana iko mambo mingi sana aliambia Musa alipokuwa anatoa wana wa Israeli pale Misri. Aliinstruct Musa vile atawafunza wana wa Israeli ndio wakaendelee kudumu na wakaendelee hiyo safari na ndio watafika mahali yeye alikuwa anataka wafike. Haleluya. So lazima kila kitu, anything, chochote kile wewe unaona dunia hii, hata kwako iko na sheria. Wana wa Israeli walipotoka Misri walikuwa wanaongozwa, walikuwa chini ya sheria ya Mungu. Mungu alikuwa anaachilia juu ya mtumishi wake Musa, ndio Musa aachilie juu ya Waisraeli, ndio Waisraeli waendelee safari bila kukoma.
Amen.
Haleluya. So na sisi tumeokoka. Yesu ni Bwana, ametuita. Biblia inasema alituita tukaitika. So tulipoitika, basi tumekuja mbele yake, akaona yale anatufaa, ndio akaachilie juu ya maisha yetu, ndio tuendelee hii safari mpaka tufike.
Amen.
Haleluya. So it is good for us to understand ni kitu gani yeye anataka tufanye. Tulipookoka ni sawa, ni mapenzi yake tuliokoka. Ni yeye alikuwa anajua, maana Biblia inasema kwamba alituita. Mungu alituita tukaitika. Iko wengine mpaka leo anaendelea kuwaita hawajaitika. Sisi tumeitika. So pia wale tumeitika, basi anataka atuelekeze, atuonyeshe vile tutaendelea hii safari ndio tushinde hiyo safari tukafike mahali yeye anataka tukafike. Na wale wengine hawajaitikia hiyo mwito, kama wewe uko mahali na wewe hujaitikia hiyo mwito, na kuomba Mungu akusaidie na usaidike waanze kuitika hiyo mwito, maana Biblia inasema hata leo wanaendelea kukuita. Wale hawajaitika wasikie sauti yake Mungu, waitike kwa hiyo sauti, wakaingie kwa hii safari. Maana kila mtu mwanadamu kulingana na Mungu aliye hai, mwanadamu angeokoka na safari yake ni kuingia ufalme wa mbinguni. Mwanadamu akaishi dunia hii. Alisema kwamba mwanadamu ataishi dunia hii, baada ya dunia hii tena iko mahali ataenda kuishi milele na milele.
Amen.
So inahitaji na wewe ukaisikie hiyo sauti, ukaitikie hiyo sauti, waliotoke kwa hali mahali wewe iko, maana Mungu anataka baada. Unajua saa ingine na shida iko watu dunia hii wanajua kwamba ukifa dunia hii basi hapo ndio mwisho. Sio mwisho. Baada ya kifo ya hapa dunia hii uelewe ya kwamba iko mahali Mungu anataka ukaingie na ukaishi milele na milele.
Amen.
So it is good for you to choose the right choice. Just choose the right choice. Sisi tumeokoka. So tunataka kuangalia leo tuone kwamba ni kitu gani huyu Mungu aliyotuita, ni kitu gani anataka. Sisi tumesikia mwito, tumekuja, tuko hapa. Kama weko mahali popote leo, sitaki kuongea, sio naongea na wale walioitwa wakaitika. Wale walioitwa wakaitika. Na ulipoitika basi nataka kuambia kwamba Mungu ako na kisababu na wewe. Unapoitwa kwa interview, lazima hawa watu walikuwa wanataka waone kama wewe utaweza. Ukiweza, ukipita hapo, basi utaitwa, utaendelea kufanya hiyo kazi na utaendelea kuwa mmoja wa hiyo kampuni. Haleluya. So leo nataka tuangalie kwa sababu topic yangu inasema fear of God. That is my topic. Biblia ina fear of God. Just muogope Mungu. Fear of God. Fear of God. Muogope Mungu. That is my topic. So nataka tuangalie Biblia moja hapa. Tusikie vile inasema. Biblia inasema, unaposoma Biblia ya Deuteronomy, okuiranirira Deuteronomy chapter 12, chapter 31, Namba 11 inasema, you must read this book of instruction of Israel when they assemble before the Lord your God at the place he chose. Call them all together, men, women, children, and the foreigners living in your town, so they may hear this book of instruction and learn to fear the Lord your God and carefully obey all the terms of these instructions in the name of Jesus Christ. Haleluya. Tulikuwa tunasikia Biblia inasema akamwambia Musa, Mungu akamwambia Musa. Haleluya. Mungu akamwambia Musa ya kwamba aenda aambie hawa Waisraeli, aambie Waisraeli ya kwamba iko constitution yao ilikuwa Biblia, ndiyo iko mpaka leo. Akawaambia ya kwamba waite, uwasomee au wafunze vile watasoma hiyo kitabu, vile watasoma. Biblia inasema God, you must read this book of instruction to all the people of Israel when they assemble. Hii nataka unisikie na unisikie mzuri ndugu. Hii Biblia tunapoisoma tunaisoma kwa sababu tunataka kutembea vile Mungu anataka.
Amen.
Haleluya. So hatusomi kwa sababu tunapoteza wakati. Tunasoma hiyo Biblia kwa sababu tunataka kuelewa huyu Mungu aliyotuita, alituita aje, anataka tukae aje. Kawaambia kwamba uwaambie wakuje pamoja na sisi tuliokoka leo tuko hapa ni kwa sababu ya neno la Mungu. Before the Lord your God and the place he chooses. Sisi wale iko watu waliookolewa na damu ya Yesu, wale waliokoka wengi wao wanaenda kanisani. So kwenda kanisani sio bahati mbaya. Kumbe hata Mungu alikuwa anajua kwamba lazima hao watu watakutana mahali. Mahali tunaokutana, basi hapo ndio mahali tutasoma instructions of God. Taka namna gani? Biblia inasema ya kwamba basi alipomwambia Musa, Musa akamwambia ya kwamba enda uite wanaume, wanawake, watoto na wageni, watu wote. Unapowaita hawa watu wote, basi mkuje pamoja. Biblia inasema mkuje pamoja vile tuko leo, so that they may hear what God wants them to do. Sikie Mungu wetu aliyotuokoa anataka aje, anataka aje nazi na kinya sata gete na itu. Tumeokolewa Yesu, lakini Mungu anataka aje. Maana sisi hatujajiokoa, ni Mungu ametuokoa. So wale tuliokolewa na damu ya Yesu tukaitikia mwito wa Mungu aliye hai, lazima tuelewe huyu Mungu anataka aje. Tukiendelea kuishi dunia hii, lazima tuelewe kwamba huyu Mungu anataka aje. Tusikuje kuishi dunia hii, kumbe tuliitwa, lakini hatuishi, hatuendelei kulingana vile mwenye alituita anataka. So akamwambia lazima uwaongeleshe, uwasomee Biblia, uwasomee. Najua iko mwingine alisema kwamba tell them to read the words that are in the book. Don't read, you cannot read in between lines. You read the word. Akamwambia kwamba wafundishe neno la Mungu. Unajua Biblia inasema so that they may hear this book of instructions and learn to fear the Lord your God and carefully obey all the terms Of these instructions. Reason tunaambiwa tusome Biblia hata leo ndio tuko naye tunasoma, tunataka Mungu atuambie tuone yeye anataka aje. So akasema kwamba kile tumesoma kwa Biblia lazima tukifuatilie, tukitii, tena tutende vile Biblia inasema. Inaitwa Constitution of God. Vile inasema lazima tuende vile imesema. So ndio sababu unaona hata Kenya watu lazima tuende kulingana na constitution ya Kenya. Ukipata mwingine yeye aendi kulingana na constitution ya Kenya, basi yeye haiko vitu mingi sana vinampita. Hawa hawezi kufanya iko mambo mingi ya serikali wewe huwezi kufanya. Kama wewe ni mtu, kama wewe pengine wewe ni muuaji, utapata ya kwamba iko mahali, iko vitu huwezi kufanya Kenya hii kama wewe ni muuaji, uliua watu. Kama wewe umekuwa criminal kulingana na constitution ya Kenya, uelewe kwamba iko mambo mingi, iko mahali huwezi kuandikwa. Wewe utakuwa Mkenya tu, lakini huwezi kuandikwa mahali, maana wewe ulivunja sheria. Biblia inasema ya kwamba Musa akatokea aanze kufunza wana wa Israeli, awaambie kwamba huyu Mungu anataka aje. Biblia inasema kwamba number 1, akawasoma akawaambia kwamba kitu Mungu anataka kwenu mnapoendelea kuna hii safari, lazima mumuogope Mungu aliye hai. Mungu aliyowatoa Misri, Biblia inasema Mungu aliyowatoa Misri lazima wamuogope. That was number 1. Lazima wamuogope huyu Mungu. Biblia inasema baada ya kumwogopa tena wanamwambia kwamba sasa huyu Mungu lazima ufanye vile yeye anataka. Na tena lazima umpende huyu Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tuje kwetu. Tuje kwetu, sisi tumeitwa, tumeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yetu. So nataka kukuambia siku ya leo, uanze kuelewa kwamba kile tulioitiwa kiko. Na bila tulioitiwa, basi haya maisha tunaendelea kuishi dunia hii, Mungu amesema kwamba sisi tulioitwa lazima tumuogope huyu Mungu aliyekuita. Haleluya. Hakuna njia ya kusema kwamba mimi nimekuja kanisani lakini sitaki kufuata. Ukiona wewe hutaki kufuata vile anataka ni shauri yako, lakini kulingana na Mungu, Biblia inasema kwamba kama wewe umeitwa na umeitika, lazima umuogope Mungu na ukatende kulingana vile anataka. Haleluya. Lazima. Yaani hapo hakuna negotiating. Hakuna kusema kwamba mimi nimekuja hapa kwa sababu ya kufanya. Hakuna mambo yako hapa kwa sababu amekuita. Yeye mwenyewe aliyokuita. Hakuna mwanadamu alikuita. Hakuna pastor alikuita. Ni Mungu mwenyewe aliyotumia pastor akakuita. Ulipoitika basi umeingia. Biblia inasema Mungu aliyokuita lazima umuogope. Haleluya. Lazima umuogope. It doesn't matter kama wewe ni muuaji. It doesn't matter kama wewe ni msharati wa ajabu. Kenya, hiyo yote ni sawa. Lakini Biblia inasema kama wewe umekubali the calling of God, you have to fear God. Lazima muogope. Haleluya. Lazima muogope. Anakuambia muogope, maana anataka hata wakati amekuita uendelee kuishi ukishaini, ukionekana huyu Mungu aliyokuita ako na kisababu hata kabla hujafika mahali alikuitia. Halo? Yaani Mungu hataki amekuita uendelee kuparara. Mungu amekuita, wakati amekuita unapoitika, amesema ya kwamba ukimwogopa iko mambo mingi atafunua kwako. Haleluya!
Atakufunulia mambo fulani wakati wewe unaishi Kenya hii, dunia hii, kabla ile nchi ingine itafika, unaendelea kuishi dunia hii Kisii Kenya, lazima uendelee kumetameta hata nchi ielewe ya kwamba aliyokuita alikuwa na kisababu kizuri.
Wacha nikwambie, hata ukienda kwa mzee fulani uanze kumfanyia kazi, uanze kuparara kuliko vile ulikuwa unaparara, watu watasema ya kwamba huyu mahali yeye anaishi ako na shida. Inaonekana huyu mzee anamsumbua, huyu mama anasumbua huyu mtu, ndio sababu ameparara zaidi. Hata afadhali wataanza kusema hata afadhali arudi mahali alitoka, maana wakati alikuwa hajakuja ile anaonekana kama alikuwa mzuri kuliko vile yako. Mahali ameingia ameparara sana, which means there is a problem there. So na sisi tumeitwa na Mungu aliye hai, ako na kisababu, anasema ya kwamba kama ametuita tumeitikia mwito wake, basi mahali tunapoishi Kisii Kenya, lazima aachilie mafuta yake juu ya maisha yetu. Haleluya! Na chochote kile kitaleta mafuta juu yetu ni kumuogopa Mungu. Haleluya! Lazima umuogope, ndio mafuta yake ikashuke juu yako. Kama ulikuwa umeparara pale, shetani amekuparararisha, basi uelewe kwamba umekuja hapa. Kama wewe umesikia mwito wa Mungu aliye hai, Mungu hata unapomheshimu huyu Mungu ataachilia mafuta kwa mwili wako, utaanza kumetameta, utaanza kuonekana mtoto wa mfalme. Haleluya!
Wewe ni mtoto wa mfalme, huwezi kuparara. That is the reason why Mungu anasema kwamba lazima umuogope. Mungu anaachilia mafuta kwa wale watu wanamuogopa. So unapokuja in the kingdom, umesikia hiyo sauti, umekuja kwa kingdom na wewe hutaki kuogopa Mungu, basi mimi unitoe, maana nakuambia ukweli. Akasema, akamwambia Musa, ambia hawa watu vile hiyo Biblia inasema, wafuate vile inasema, watafika mahali wanataka wafike. Na wengi wao wale hawakusikia hiyo sauti Mungu alikuwa anataka Musa alikuwa anawaambia, hawakufika Misri, hawakufika Kanaani. Wale walikataa kusikia vile Mungu alikuwa anasema, hawakufika wapi? Kanaani. Hata wokovu wetu, wacha nikwambie mpendwa, usiposikia vile Mungu anasema, sio rahisi kufika ufalme wa mbinguni. Sio rahisi. I'm telling you the truth. Maana sio kubahatisha. Sio kubahatisha. Sio kubahatisha mpendwa, ya kwamba leo umeokoka basi unaenda mbinguni. No, lazima usikie mwenye alikuita anataka namna gani, anataka ukanyage namna gani, anataka uongee namna gani, nataka ukule namna gani. You have to follow the instructions. Yule aliyokuita akipendezwa, basi ataachilia chochote kile alisema ya kwamba kitakuja kwako, kitaachiliwa kwako. Haleluya, kitakuja kwako. Yaani hakuna mwenye atakizuia, maana mwenye alikuita ako na uwezo. Akisema ya kwamba yeye, Biblia inasema kama when you fear God, Biblia inasema fearing God is the key to everything.
Amen.
Yaani ni kifunguo ya kufungua kila kitu wewe unataka dunia hii. Kama amekuita mpendwa, wewe umeokoka, umesikia hiyo calling, wacha nikwambie kwamba rule number 1, muogope huyu Mungu. Unamuogopa huyu Mungu, ataachilia kifunguo ya kufungua biashara, kifunguo ya kufungua manyumba, kifunguo ya kufungua pesa, kifunguo ya kushinda wachawi, kifunguo ya kuondoa magonjwa, kifunguo ya kufunga chochote. Haleluya! You will have a master key. Maana hiyo kama wewe unamwogopa tu, nakwambia ukweli mpendwa, unaponisikiza leo, nataka kuambia kwamba lazima usikie vile anataka. Kama ile ametaka na wewe unafuata hivyo, basi you expect something good in your life. Lazima uongoje tu. Yaani hakuna vitisho utaweza sema kwamba hii kama mchawi hawezi kupenda. Hii sababu wachawi huyu wako
Anasema kwamba chochote atafungulia kwako, hakuna mchawi atafunga, hakuna mkora atafunga, akiachilia ameachilia.
Yaani kazi ngumu tu peke yako unafanya ni kumuogopa Mungu. Sasa problem ni ile, Hebu angalia jirani yako, muulize unamuogopa Mungu? Tunaposoma, okay, tusome ingine. Soma ingine usikie mzuri. Soma Biblia ya Isaya chapter 33 number 6. In the name of Jesus Christ, Mungu atusaidie. Ukaanze kuelewa ya kwamba ni kitu gani Mungu anasema. Biblia inasema kama wewe una masikio ukasikie yale Roho inaambia makanisa. Haleluya. 6. In the name of Jesus Christ. Kama wewe uko mahali wewe soma. In the name of Jesus. Soma.
Nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara,
Aha.
za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba.
Amen. Nani yako na translation nyingine? Soma, soma.
Omonene nabae oborendi obuya, na obonge bw'ogotooreka, na obong'aini, na komanya.
Aha. Yes. Yes. Yes.
Okomoiroka Omonene nakwo korabe enibo yaino.
Hey. Amen. Elimu kama wewe unataka. Angalia jirani yako. Mwambie, muulize wewe unataka mali. Amesema aje? Mwambie ogopa Mungu. Just ogopa tu Mungu. Biblia inasema nimetoa vitu tatu ya hapo. Hapo vitu tatu. Number 1, kama wewe unamuogopa Mungu, Biblia inasema atakulinda vizuri. Haleluya. Atakulinda vizuri. Yaani it's automatic. Najua iko watu hapa leo utapata mtu anasumbuka na boma yake, anasema kwamba anaenda kutafuta waganga, wagange boma, wagange jamii yake. Yaani anasumbuka, anatafuta mbuzi nyeusi, analeta, anafanya vitu mingi kwa boma yake. Ni kitu gani? Ni kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu anataka protection. He wants to protect the family. He wants to protect the home. He wants to protect his compound. Kwa kutembea kwa watu wale. Lakini leo Biblia imeniambia kwamba kwa yule aliitwa akaokolewa na damu ya Yesu Kristo, kama unamuogopa Mungu, Biblia inasema protection ni Mungu anaachilia kwa watoto wako, anaachilia kwa boma yako, anaachilia kwa maisha yako. Haleluya! Protection is yours. Angalia jirani yako, mwambie ya kwamba ulinzi ni wako. Kama wewe unaogopa Mungu, wewe uende kutafuta mganga na mchawi akuje kuganga boma yako. Ulinzi ni wako automatically. Haleluya. Pengine gharama ni kumwogopa nani? Mungu. Hiyo ndio gharama pekee yake. So ukishindwa kumwogopa Mungu, hiyo ndio shida wewe uko naye. Lakini Biblia imetuhakikishia kwamba ukiwa wewe ni mtu unaogopa Mungu, ulinzi ni wako. Haleluya. Automatically ulinzi ni wako. And by the way, that is why Biblia inasema aje? Biblia inasema, sijui kama umesema, unajua tulisoma Biblia. Biblia inasema kwamba wewe urogeki. Haleluya. Wewe urogeki. If you fear God, I'm talking to people who fear God. Kama wewe unaogopa Mungu aliye hai, hata wachawi wakuroge, wewe ukufi. Haleluya. Ukufi. Maana the protection it is supernatural protection. Supernatural protection mpendwa, yani inatoka automatic na iko stronger. Hata warogi wakikuja 1,000 hawezi kuroga into the supernatural of God. Yani ile inaachilia, ile nguvu Mungu anaachilia juu ya mtu wake aliyemuogopa ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Haleluya. Sasa wacha nikuulize, hata wale walikuwa wanataka kuroga nani?
Kuroga Danieli. Walikuwa wanataka kumnyang'anya vitu zake. Si walikuwa, lakini si Mungu alikuwa anamlinda. Haleluya. Si walikuwa wanataka atoke kazi. Lakini ukisoma hiyo Biblia yako mzuri inasema mwisho huko inasema kwamba wale walikuwa wanataka asiishi ndio walikufa instead, na hao wakapata promotion. Maana Mungu alikuwa na nguvu.
Mchana huu Bwana mabwana, naomba kwa mikono tumeinua mbele zako Jehova Baba, uneemishe hiyo mikono katika jina la Yesu Kristo, uachilie kibali, O King of Glory, utuondolee chochote kile kinaotuzuia Bwana mabwana, tusipokee baraka zetu katika jina la Yesu Kristo. Ondoa chochote, udhaifu yoyote iko ndani ya hiyo mikono Jehova Bwana, wewe ndio unajua Bwana, wewe ndio unaona kama ndani Jehova. Biblia inasema wewe ndio unachunguza mioyo Jehova Roho. Kila mmoja iko hapa Bwana ameinua mikono yake mbele zako King of Glory. Chunguza moyo Bwana mabwana, umuondolee kile kinaozuia baraka zake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Usharati itoke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Uswanga itoke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Masengenyo itoke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Fitina vitoke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliye hai, Baba, unanitendea siku ya leo. Angalia watu wako Jehova Roho wamekuja mbele zako King of Glory. We surrender before you, O King of Glory. Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ndio unaweza Jehova. Achilia maombi, achilia neema kwa maisha yetu, O King of Glory. Neema Bwana na kibali ya kukuogopa, O King of Glory. Wacha tutende kulingana na mapenzi yako. Thank you the Lord of Lords. Thank you the King of Glory. Wewe ni mwema milele Jehova. Pokea sifa milele na